Wasanue kabisa wanaokaa na mabouncer.
Yaani bouncer sio kila sehemu bouncer unaenda naye. Yo.
Na mimi nilitoa machozi. Alisema Isa sielewelewi, naona kama mwaka huu nitakufa. Na mimi nilitoa machozi. Alisema Isa sielewelewi, naona kama mwaka huu nitakufa.
Eh bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Yeah.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani,
Unapiga simu ya Alikiba hapatikani, unapiga simu ya De Musa hapatikani. Vijana wa Kariakoo mnakuwaga mko busy sana, au sio?
Yeah. Mara nyingi inakuwaga hivyo, mtu anakuwa yuko busy au saa nyingine mtu unapokuwa uko studio unatengeneza mziki, labda simu kama ikiwa on kuna mtu anakuwa nayo pembeni. Bwana anakuwa anapokea muda mwingine au ndo hivyo tu, mtu unaweza ukapiga baadaye miss call, mimi nishamaliza kufanya kazi au labda brother kashamaliza kufanya kazi ndo anakuja anaangalia simu and then mambo mengine yanafuata. Lakini sio kwamba labda dharau, hamna, sio dharau wala nini. Yeah.
Vipi kuhusu game ya muziki inakwendaje?
Game bana, kama unavyoona music competition game imekuwa na changamoto sasa hivi, watu wanaweka ukitoa hichi, watu wanafanya hichi, ukifanya hichi. Kwa hiyo kiukweli mapambano ya hali ya juu sasa hivi, damu changa imeamka, new generation imezidi kupamba moto. Kwa hiyo kikubwa tu ni kufanya kazi basi, lakini mziki umekuwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mziki umekuwa sana kwa kiasi kikubwa sana yeah.
Mziki wa sasa na wa zamani vipi, unaonaje mabadiliko?
Mabadiliko yapo makubwa kati ya mziki wa sasa hivi na wa zamani, naweza nikasema. Unajua kwanza mziki wa zamani ulikuwa unakaa muda mrefu sana. Mziki wa zamani ulikuwa unakaa muda mrefu. Sijajua ni kwa sababu kwamba walikuwa yani sio weka tuweke. Unajua zamani ulikuwa msanii ukitoa nyimbo unachukua muda mrefu kidogo mpaka kuja kutoa nyimbo nyingine, lakini sasa hivi unaweza ukatoa nyimbo leo, baada ya siku tatu unatoa nyimbo, baada ya siku ngapi unatoa nyimbo. Kwa sasa mziki wa sasa hivi umekuwa mzuri, lakini ladha yake imekuwa hafifu, sio kama zamani. Mziki wa zamani mzuri, ladha yake ni endelevu. Ushaona? Mtu unatoa nyimbo nzuri, haijachukua hata muda mrefu unatoa nyimbo nyingine. Haijachukua muda mrefu unatoa nyimbo nyingine. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe unakuwa unamchanganya shabiki wako. Yani shabiki anakuwa anashindwa kustick sehemu moja. Leo fulani nyimbo hii, mwisho siku nyimbo hii utamojaisha nyimbo nyingine. Kwa hiyo sisi wenyewe wasanii pia inachangia kufanya mziki wa hivyo. Yeah.
Ndio maana Alikiba anakaa mwaka mzima hajaachia ngoma.
Ali bwana, Ali kama Ali bwana, da. Inategemea yeye mwenyewe kutokana na mikataba yake na project zake na management zake. Kwa sababu mara ya kwanza management yake ndio ilikuwa imemruhusu afanye hivyo, sio kutoa ngoma ngoma, lakini naona baada ya kumalizana na management yake sasa hivi si unaona bwana bro, weka tuweke, weka tuweke, na watu wanamuelewa.
Chuma kwa chuma hiyo.
Chuma kwa chuma, hatari sana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hebu tusikie kwanza kionjo cha ngoma yako. Bila shaka kuna ngoma mpya kutoka kwako De Musa.
Bwana, ingoma bwana ni tu uzuri wako,
Uzuri wako.
Nimemsifia, kuna hatari sana.
Umemsifia mtoto mkali.
Bwana, nimemsifia mama watoto wangu, naweza nikasema okay, labda mashabiki kidogo wasikie. Nakwambia sio kwamba ndio naanza mapenzi, lazima mimi niseme ukweli wangu. Mungu kakujalia we kila kitu, nimekuwa mimi ni mtumwa wa penzi lako, nilishaweka ganania mchana usiku, nikikukosa bora nife kwa ajili yako, na nitajitutumua niwezavyo ili kukufurahisha we mpenzi wangu, baby hula la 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 la, uzuri wako tu jamani. Yani hivyo uzuri wako inakuja kutoka kwa De Musa. Ni ngoma nzuri ambayo producer Miza amefanya, wataisikia na wataiona kwa kweli, wawe attention tu kusikiliza.
Sijaona labda collab na msanii mkubwa.
Yeah, unajua Sio kila nyimbo ambayo unaweza ukarekodi basi umshirikishe msanii fulani. Hakuna. Kwa uzoefu wangu mimi ninaojua, unajua unaweza ukaandaa nyimbo alafu katika uandaaji wa nyimbo, nyimbo ikawa imeshaisha, ukakuta kuna yule nyimbo hii bwana angekaa msanii fulani verse ya pili ingependeza sana. Nyimbo hii bwana verse ya kwanza kama angekaa msanii fulani ingependeza sana, au nyimbo hii bwana ukimaliza wewe mwenyewe ingekuwa vizuri. Mimi mwenyewe binafsi yangu ingoma nilikuwa nimependa verse ya pili ya MB Babylon, Mr Blue brother wangu, na appreciate sana verse zake, style yake. Yani wakati naandaa ngoma nilikuwa nimepanga kabisa Babylon aje akae verse ya pili, lakini studio ilikaa na management na wadau wakasema hamna D Musa, hii Bongo Flava afu umeimba ujue, lakini mbona unaweza ukafinalize mwenyewe afu muziki ukatoka mzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, like, hamna bwana D, unaweza, fanya hivyo. Tukarekodi verse ya kwanza, baada ya verse ya kwanza tukarekodi chorus, verse ya pili tukarekodi nyimbo tena ikawa imejikamilisha. Unaona haina haja ya mtu mwingine kuweka. Kwa hiyo ikabidi ngoma itoke mimi kama mimi, lakini ziko nyimbo ambazo collabo, ziko nyimbo zinakuja inshallah na makaka zangu ya watoto wa Kariakoo. Watoto wa Kariakoo, ninapozungumzia watoto wa Kariakoo kuna Dully Sykes brother wetu, kuna Mr Blue, kuna Alikiba, kuna Bab Junior, yani kuna Hakim 5, yani list ya watoto wa Kariakoo wengi. Kwa hiyo makolabo yapo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu very soon.
Angekaa Alikiba humu ndani vipi? Maana sauti zinafanana.
Hii ngoma bwana ingekuwa hali bwana, sio angenifunika, sio tungefunikana, sio ingekuwaje. Yeah.
Mzee wa yo.
Yeah, paperi. Yeah.
Angekaa humu ndani angeua kinyama.
Yule jamaa si unajua jini yule. Yeah. Lakini alhamdulillah iko fresh ngoma. Pasipokuwa yeye ngoma pia baada ngoma kuisha wako watu wengine, mbona umefanya kama hali nini, comment hizo nimepata, nikamwambia hamna, sometimes vocals zinafanana. Alafu iko hivi, asili ya Bongo Flava imetoka kwa watoto wa Kariakoo na baba wa Bongo Flava ni Prince Dully Sykes, ambaye Prince Dully Sykes ni mzao wa Kariakoo. Kwa hiyo umekuta watoto wa Kariakoo wengi wana sign fulani ambazo zinafanana. Na unakuta Bob Junior anaimba kama fulani, sijui fulani anaimba kama fulani, yani kuna, yani wana kitu, wana tune fulani ambazo zinafanana. Yeah.
Watoto wa Kariakoo.
We chunguza wakati ya watoto wa Kariakoo, watoto wa Temeke na watoto wa Kinondoni, kila mtu na vibe yake. Watoto wa Kinondoni wapo kivyao, watoto wa Temeke kivyao, na sisi wa Kariakoo tuna Bongo Flava yetu. Naweza nikasema Bongo Flava ni watoto wa Kariakoo. Amini usiamini. Yeah.
Wasanii wengine wa Kariakoo wamepotea kabisa, kabaki Alikiba.
Wasanii hawajapotea, sema kutokana na industry jinsi inavyokwenda. Wapo akina Abby Skills, wapo hawajapotea.
Biskili mbona hayupo sasa?
Abby Skills yupo brother, Abby yupo na project zake very soon zinakuja. Lakini ilikuwa time ya Ali ya na tunapokwendea sasa, Ali ameshamaliza, basi wengine watakuja. Unaona, alianza Abby Skills, Abby Skills akamfungulia Ali. Ali ameenda, Ali akawafungulia watoto wengine akina Abdu na nani. Kwa hiyo itafika time ya watoto wengine wa Kariakoo wataonekana. Yeah.
Vipi kuhusu ushirikiano? Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje? Unashirikiana na wasanii wenzako ama umekomaa mwenyewe kwenye game?
Yani katika ushirikiano wa collab, ushirikiano kivipi?
Ushirikiano yani mawazo na wasanii wenzako. Unakaa na wasanii wenzako mnabadilishana labda mawazo, kupeana mawazo mapya kuhusu muziki.
Yeah, of course kwanza unajua bila ushirikiano huwezi ukafanya kitu. Yeah. Sometimes unaandaa kitu alafu dai bwana, hii kitu nikimtumia Ali aisikilize hii anaweza akatoa wazo. Au hii kitu nikimtumia brother Dully aisikilize anaweza akatoa wazo. Yeah, ushirikiano ni muhimu sana. Mimi mwenyewe ngoma yangu kabla sijaenda kurekodi, sijaenda kufanya chochote, lazima kwanza niwatumie kaka zangu. Jamani, mnasikiza hizo kina Nico Track, nani watu ambao wame share nani katika mziki, ndo bwana hii safi, au isubiri kwanza, au hii toa kwanza ile, baada ya ile ndo utakuja kufanya. Ushirikiano muhimu. Unajua kitu kama mziki, mziki mzuri huwezi ukafanya peke yako, uongo abadan. Hata we Michael Jackson yenyewe hajawahi kurekodi peke yake. Yeah, iko hivyo.
Tumeona wasanii wengi sasa hivi wanakuwa na mabouncer, lakini D Musa naona uko peke yako, sijaona mabouncer hapa ndani. Inakuwaje? Yani walinzi, yani wanakuzingira mzee.
Dai bwana, alhamdulillah, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najiamini brother. Yani niko fit kinoma yani.
Hautaki mabouncer kabisa.
No, sio kwamba sihitaji mabouncer. Kwa sasa bado sijafikia kuwa na mabouncer kwa sababu mimi mwenyewe bouncer.
Wewe si msanii?
Of course ni msanii, lakini bouncer anahitajika pindi unapokuwa katika movement za show au labda unaenda katika event fulani. Unajua sometimes mtu star, mashabiki wanakuwa wana hamu ile yeah, ni Musa au labda yeah fulani fulani, kwa hiyo ile hamu ambayo wanakuja kukunani. Sasa pale ndo kazi ya bouncer.
Inapokuwa inaonekana sasa kama hivi si tuko wenyewe tu, amani bouncer wa nini, yeah. Tutamchosha tu, afu si unajua nchi yetu ya amani, mabouncer ba, unajua sometimes pia mikwara, unajua wasanii nisiongee mengi nikasababisha mengine. Yeah, unajua wabongo bwana, da Wabongo wenyewe wanasema pimpishe sana.
Bongo bongo.
Unakuta mtu na kitu na bouncer kama wote, ndo nini bwana. Sema mimi bwana huko style.
Wasanue kabisa wanaokaa na mabouncer.
Yaani bouncer sio kila sehemu bouncer unaenda naye, kuna sehemu muhimu ambazo unaona kabisa ya hapa bwana mi bouncer lazima niende nao. Yaani haina ubishi.
Sasa bwana, ngoma imeshatoka, labda mashabiki zako wataipataje kwenye platform?
Ya mashabiki zangu bwana, katika Instagram yangu, YouTube, ya katika Boomplay, ya yani digital zote medias, ya unani check kwa D Musa pale. Uzuri wako unapata mzigo safi kabisa. Unajua sasa hivi dunia imekuwa kiganjani, unajua sio kama zama za zamani unahangaika nini. Sasa hivi ukitoa ngoma faster tu mtu. Bana, shukrani sana.
One love mzee.
Yeah, respect. Yeah.
Haya bwana.
Haya bana, shukrani.
Pamoja.
Na mimi nilitoa machozi. Alisema Isa sielewelewi, naona kama mwaka huu nitakufa. Na mimi nilitoa machozi. Alisema Isa sielewelewi, naona kama mwaka huu nitakufa.
Eh bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Yeah.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.